Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe siku ya leo ambao nimeupa kichwa cha somo, mbele kuna kilio, mbele kuna kilio, acha wokovu wa mdomoni. Mbele kuna kilio, acha wokovu wa mdomoni. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa wakati huu na majira haya. Kazungumze na mtu huyu mmoja ambaye Bwana umekusudia afungue klipu hii, kamuongoza aweze kuelewa kusudi la kumweka duniani na kuwa hai mpaka sasa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu unayenisikiliza wakati huu na majira haya, nataka ufahamu jambo moja kwamba huko mbele kuna kilio. Wanadamu wengi hawajui kama huko mbele kuna kilio, na ndio maana watu wengi wanaleta mchezo sana kuhusu kazi ya msalaba. Tunapoambia kwa habari ya wokovu wanadhihaki na kudharau. Wengi hawataki hata kutilia maanani kwa sababu hawajui na hawapimi uzito wa kilio kilichoko mbele. Wanaoshuhudia waliopata neema ya kufika kuzimu, wakikushuhudia wanakuambia hakuna lugha ambayo mwanadamu anaweza kaelezea inaonyesha kilio kilichoko mbele. Hakuna mwanadamu anayeweza, lakini kwa sababu ya jeuri na kiburi unadhihaki na kudharau. Wewe uliyeokoka, nimekuambia acha wokovu wa mdomoni, mbele kuna kilio. Wewe ambaye hujaokoka, acha kujiona mjanja. Huu ni wakati wa kuokoka na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 8 na ule mstari wa 11, Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Aha. Hukumu ya mambo mabaya, unajua nyakati hizi ni tofauti sana na zamani. Zamani watu walikuwa wakitenda dhambi, Mungu alikuwa ameshawapa watu meno. Kitu nasema jino, jino kwa jino. Mtu akitenda dhambi wanampiga, wanamuua, akikamata kwenye uzinzi wanampiga. Lakini Biblia inasema kwamba hukumu ya jambo baya halitekelezwi kwa upesi, na ndio maana mioyo ya wanadamu huthibitika katika maovu, huthibitika, mioyo ya wanadamu huthibitika ndani yao ili kutenda mabaya. Ni kwa sababu tu unaona kwamba unaendelea kutenda dhambi na haufi, unaendelea kufanya maovu na hakuna baya linalokupata, na ndio maana unaendelea kufanya maasi. Nataka nikwambie jambo moja. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 50 na ule mstari wa 21. Zaburi sura ya 50 mstari wa 21. Ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee uangalie Bwana anasemaje. Bwana anasema Zaburi ya 50 mstari wa 21 anasema ya kwamba ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukazani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Mara nyingi unapofanya mambo mabaya na unaona kwamba yakupati mabaya, ndo kwanza unaendelea kufanikiwa, unaendelea kuongeza majumba, unaendelea kuongeza viwanja, unaanza kujiona kwamba kumbe niko sawa, Mungu hajachukizwa na mimi. Unaona unapofanikiwa, ukimwona mlokole ndo kwanza hana hata kiatu, hana hata si maisha yake magumu, unaona mimi ndo mimi, ninaye Mungu. Nataka nikwambie mwanadamu, acha kiburi cha uzima. Usio unaofanya uovu usifikiri Mungu anafurahishwa nayo kwa sababu unaendelea na maisha mazuri, unaendelea kuishi vizuri. Usione kwamba unafanana na Mungu. Asema ulipofanya mabaya nikanyamaza, ukaona mimi ni sawa na wewe. Mungu sio sawa na wewe. Amekuacha tu ili yamkini utabadilika. Amekuacha tu yamkini leo unaweza ukabadilika. Huko mbele kuna kilio mwanadamu. Nataka nikwambie huko mbele kuna kilio. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sauli. Nataka nikwambie habari moja hiyo Sauli. Sauli, ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 15. Penda sana hichi kisa. Ngoja nikusomee. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa pili. Biblia inasema Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Nini jambo hili? Mungu anamwagiza Sauli akawaue wana wa Israeli. Akamwagiza Sauli akaue Waamaleki, sio wana wa Israeli samahani, akaue Waamaleki. Kwa nini akaue Waamaleki? Kwa sababu Waamaleki walitenda tendo moja baya sana. Waliwapiga wana wa Israeli walipokuwa njiani wanakwenda nchi ya ahadi. Wakawapiga, wakawapiga. Ukisoma Kumbukumbu la Torati Ile sura ya 25, Mungu anawaambia msisahau, mtakapokaa katika ile nchi ufute ukumbusho wa Waamaleki usiwepo katika uso wa nchi. Ayangalia, imepita miaka takriban 400, Mungu anakuja kukumbuka. Anamwambia Sauli, kawapige, usimwache hata mmoja hai. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo walitenda. Ukitenda maovu usifikiri Mungu anasahau. Uliotenda jana, mwaka jana, mwaka juzi, usifikiri Mungu amesahau. Hebu tubu. Anakwambia rudi, e Israeli mwenye kuasi, umwambie Mungu wako, nimetenda maovu, nimekutenda maovu, atakurehemu. Rudi mwanadamu, acha jeuri. Na wakati mwingine wanadamu mnawatendea wenzenu mabaya, mnajisahau, mnafikiri hamtalipwa mabaya. Hukumu iko kwako mwanadamu, we unayedharau na kukaidi. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja. Jambo hili litakusaidia sana katika maisha yako. Mambo mwanadamu anapotenda maovu, anapoona kwamba hayampati madhara yoyote, halimpati baya yoyote, anaendelea kutenda. Lakini nakushauri, hukumu iko mbele. Na hiyo hukumu inajaa kina kilio. Usipobadilika wakati huu ni mzima, wakati uko hai, huko mbele kuna hukumu. Hukumu ni ya kutisha. Utasema ni afadhali ningesikiliza hata yule mtumishi aliyekuwa anahubiri ananiambia nitubu, ningelisikiliza ningerudi, lakini nilikaidi, nilidharau. Nataka nikwambie mwanadamu, rudi. Siku iliyokubalika ndiyo hii, wakati ndiyo huu. Mungu wa mbinguni akubariki. Fahamu ya kwamba sheria haiwezi kampotea kuhani, shauri haliwezi likampotea mwenye hekima, wala neno haliwezi likampotea nabii. Uwe na siku njema. Amen.